Kama shirika huwa tuna utaratibu wa kurudisha kwa jamii, na tukirudisha kwa jamii kuna maeneo matatu ambayo shirika linarudisha kwa jamii. Tunarudisha kwa upande wa afya, tunarudisha jamii kwa upande wa elimu, lakini pia tunarudisha kwa jamii kwa watu wenye ulemavu. Mahitaji ni mengi, tunatambua kutoka sehemu mbalimbali, na inawezekana kuna makundi zaidi ya hayo ambayo yanahitaji kuhudumiwa, lakini kama shirika tunaona kwamba na sisi tunaweza kuwa sehemu ya kuwezesha na kusapoti au kwenda na juhudi zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kutatua kero na kufanya mazingira wezeshi kwa watoto.
Tunashukuru sana kwa kujali kutupatia kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 7 kama msaada wa kupunguza changamoto nyingi zilizopo hapa shuleni, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya maji na upungufu wa vifaa vya kufundishia. Tunashukuru sana kwa kututhamini, kwani umetuwezesha kukamilisha yale yaliyokuwa ndoto kuwa ya kweli. Endelea kuwa na moyo huo wa ukarimu, kwani mmekuwa mfano wa kuigwa na mashirika mengine, taasisi na wadau wengine wa elimu. Tunawakaribisha sana, karibuni sana.
Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa wageni mlioweza kutufikia hapa, wageni wa shirika la TBS kwa kile mlichoweza kutufikishia hapa shule yetu ya msingi Chamgwasi. Mimi najua hii ni moja ya juhudi ya kumuunga mkono mama. Kwa hiyo tunawapongeza sana.
Shukuru TBS kutuletea vyoo vizuri. Vyoo vyetu vilikuwa na matundu madogo, vilikuwa vimebomoka. Tunashukuru sana, na sasa tutapata magonjwa mengine tena. Tunashukuru TBS.
Tunashukuru sana TBS kwa kutupatia vyoo. Tulikuwa tumepungukiwa vyoo, vilikuwa vimebomoka na matundu ya vyoo. Tunawashukuru sana.
Shuleni kwetu tulikuwa na changamoto ya upungufu wa matundu ya vyoo. Sasa tumepata matundu mengi. Tunashukuru sana TBS kutuletea choo kizuri.
Tulikuwa na changamoto za upungufu wa vyoo. Sasa hivi vyoo vilikuwa vina upungufu wa matundu 6 kwa wasichana.